Nashukuru sana kwa niaba ya Bwigane TV. Naitwa Omari Halidi. Nimekuja hapa kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Bwigane TV ambaye leo tumekuja kukabidhi vifaa vya michezo katika kituo cha Mabibo Football Foundation MFF. Kwa niaba ya Bwigane TV tunapenda kuchukua fursa hii kuwaambia vijana wenzetu kwamba hizi ni fursa ndogo ambazo tunazitoa kama kampuni kwa ajili ya kushiriki michezo tofauti tofauti, na Mabibo Football Foundation imekuwa mwakilishi mzuri, na tunawashukuru sana Mbeya Kwanza kwa kushirikiana na kituo chetu cha Mabibo Foundation kwa kutupa nafasi ya kushiriki pamoja na kujoin nguvu zetu kwa ajili ya kuweza kufikia malengo tofauti tofauti. Hii yote ni kuonesha kwamba Bwigane TV pamoja na Watanzania wengine tuko pamoja na ile sera ya mama ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaposema kwamba michezo inasaidia na michezo inakuza uchumi. Hii tunaifanya kama kwa vijana wenzetu sasa, na wao tukiweza kuwasapoti kama hivi wapate nguvu, waweze kuona kwamba michezo ni ajira, michezo ni furaha, na michezo pia inakutanisha katika umoja wa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ameweza kutoa pesa kwa ajili ya vijana wenzetu Simba na Yanga, hii yote ni kutoa hamasa, kuonesha kwamba namna gani wana uwezo wa kushiriki na wana uwezo wa kuonyesha kama mipira kuwa ni ajira. Kwa hiyo wazazi mliokopo nyumbani na ndugu wengine ambao mpo mtaani, tunaombeni waacheni watoto wafanye michezo, wacheze mpira, wafanye michezo tofauti tofauti. Michezo sasa hivi imekuwa ni ajira na watu wengi wamekuwa wakijipatia pesa, na tunaona watu wengi wenye mafanikio, akina Juma Kaseja, akina Samatta, akina watu tofauti tofauti, akina Shomari Kapombe. Hii yote ni kuonyesha kwamba mpira ni ajira, kwa hiyo tuache vijana wafanye kazi, na ndio maana sisi Bwigane TV tumeona fursa kwa vijana wenzetu. Hatuna kingi, hatuna kikubwa, lakini tumeona hichi ambacho tuko nacho tuweze kukichukua na kuwapa vijana wenzetu. Tumetoa jezi, tumetoa mipira, pamoja tumetoa pia na jezi za walimu. Tuna vifaa vingi ambavyo vingine hatujavileta hapa, ila tumeleta vichache ambavyo vinaweza vikatuwakilisha kuonyesha kwamba jinsi gani tunaunga mkono michezo na namna gani ambavyo tunaweza tunaifuatilia na tunaweza kuwasupport wachezaji wenzetu ambao tupo. Na sisi hatujaishia hapa, tutaendelea kutoa kile ambacho tunakipata na tuko tayari kuendelea kusapoti vijana wenzetu. Na pia mkumbuke kabisa Bwigane TV sio tu kwa sababu ya michezo ya football. Bwigane TV inadili na sanaa. Kwa hiyo tuna support sanaa tofauti tofauti kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwashukuru vijana wa Mabibo Football Foundation pamoja na Mbeya Kwanza kwa kuweza kushirikiana na kituo hiki kwa ajili ya kuweza kuifikisha timu hii kufika mbali, na tunaahidi kwamba sisi tutaendelea kutoa na wenzetu, wachezaji wenzetu waendelee kufanya kazi kwa bidii, waendelee kujituma, waendelee kushirikiana na walimu na viongozi, nidhamu na kujituma. Hii kitu itaweza kutufikisha mbali zaidi. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru na niwatakie michezo mema na mafanikio mema, na muipandishe timu iweze kufika mbali zaidi tunavyotegemea sisi. Asanteni sana.
Pia tukapata nafasi ya kuzungumza na CEO wa Mabibo Football Foundation Bwana Ota Sembuli. Bwana, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema.
Kwema kabisa. Umepokea vifaa kutoka Bwigane TV kupitia MD Enoch Bwigane, vifaa vya michezo kwa ajili ya mashindano ya vijana ambayo yanaendelea. Wewe kwanza umelipokeaje hili na umejisikiaje?
Na napenda kumshukuru na nimepokea kwa furaha na kumpongeza Bwana Enoch. Maana ilikuwa changamoto kubwa ndio kwenye mashindano ambayo tunaweza kucheza kwa mashindano ya 17 ambao sisi na Mbeya Kwanza tumeshirikiana, imekuwa kitu kimoja kwa vijana wetu wa Mabibo Football Foundation kwa kukizi kukitumikia kikosi cha Mbeya Kwanza kwa mashindano ya 17. Kuna mimi ni shukrani kwa Bwana Bwigane ambaye vile vile ni mjumbe wa chama cha mpira cha mkoa wa Mbeya kwa kusapoti hiki. Nadhani kawakilisha mkoa wa Mbeya kama mjumbe wa kamati kuu ya mashindano ya mkoa wa Mbeya, na vile vile ni kama mkurugenzi wa kitengo cha habari cha Mabibo Football Foundation kwa kutugia vifaa hivi kwa ajili ya kuongeza chachu na morali kwa vijana kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya mashindano.
Kwa jina naitwa Clemens Philip, kwa jina maarufu ni Kocha Messi, ni mwalimu wa mpira wa miguu. Kwa sasa nipo katika kituo cha Mabibo Football Foundation MFF. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa habari ambaye yupo katika kituo chetu tukishirikiana naye ndugu Enoch Bwigane na kampuni yake ya Bwigane TV kwa kutuletea Mchango wake wa jezi za kuchezea ligi ambayo tunaenda kushiriki ya TFF Under 17 na pamoja na mipira na vifaa vingine kadhalika. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana kwa kujitoa kwake. Hiyo aendelee na moyo huo huo, sio tu kwa Mabibo na kwa vituo vingine na sehemu nyingine, kwa sababu yeye ni mdau wa michezo na michezo ni ajira. Kwa hiyo si tu kuangalia hapa, hatuna uchoyo huo, basi aangalie na sehemu nyingine aweze kuwasaidia pia, kwa sababu timu za vijana zinahitaji msaada mkubwa sana, ikitegemea kwamba vituo vingi havina udhamini, havina wafadhili, bali vinaendeshwa kutoka kwa mifuko ya viongozi husika wenye kituo hivyo. Kwa hiyo basi huwezi mwalimu au kiongozi CEO na nani akawa tu anatoa tu kitu mfukoni mwake bila kutegemea wadau. Kwa hiyo Bwana Bwigane, asante sana kwa kujitoa kwako. Tunajua umetoa vingi kwetu, usichoke, usituchoke kila tunapokuja kupiga hodi. Tunahitaji vitu vingi, tunahitaji pesa, kwa sababu pesa ndo kila kitu katika kuendesha mpira wa miguu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo na karibuni tena, msituchoke. Asante.
Timu nyingi huwa zinashindwa kufanya vizuri, tunasema kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya michezo kama jezi, mipira na kadhalika. Labda hii kwenu mmeipokeaje baada ya kupata vifaa hivi vya michezo?
Ya, hii imekuja kama chachu, imetuongezea morali kama nilivyosema mwanzo, tulivyokuwa tunaandaa timu hapo chini tulikuwa tupo down. Unaona, tupo down kama viongozi, wachezaji, kwa sababu wachezaji tunaishi nao mtaani, kwenye mazoezi muda wote tupo nao. Kwa hiyo wanapotuona viongozi tupo vile vile, timu iko vile vile, hakuna mipira mipya, mipira iko michache, afu unaenda kwenye mashindano kama haya makubwa, da, WSA inakuwa inakatisha tamaa. Lakini baada ya kupokea msaada kutoka kwa ndugu yetu Bwana Enoch Bwigane akishirikiana na Bwigane TV kampuni yake, yani imeboost kweli morali ya timu, nisikudanganye, imeboost kweli kwa wachezaji pamoja na viongozi. Yani imetuboost na kusema kweli tutafanya vizuri kwa sababu ligi ni tunaenda kucheza mechi almost 15. Kwa hiyo imeanza mwezi huu wa 4 na si mpaka Septemba inaenda kutamatika. Kwa hiyo unaangalia mbio ilivyokuwa ndefu hapo. Kwa hiyo ni kikubwa tuendelee tu kushirikiana na Bwana Bwigane, asituchoke kwa sababu hapo tena kuna nauli, Kigamboni ni mbali unajua. Kuna masuala ya medical treatment kwa wachezaji, umeona. Kwa hiyo asituchoke, na wachezaji wanaenda kutumika ni hao hao kama walivyopita kwenye usaili wachezaji 25. Sasa kama ligi ni mwendelezo wa mpaka Septemba, kuna utegemee kuna injuries, kwa sababu mchezaji kama mchezaji yeye sio jiwe tu kama umeona. Kwa hiyo kuna injuries hapo, kuna kupata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tutegemee kushirikiana na Bwana Enoki ili tuweze kufanya vizuri na vifaa vyake alivyotupa, nadhani tutakuja kuvitumia vizuri sana, ili tusimwangushe na aendelee kujitoa yeye kama mkurugenzi wa habari wa Mabibo Football Foundation. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wasituchoke, waje kufadhili hizi timu ndogo ndogo za chini huku.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kuahidi sisi kama Bwigane TV hili tutalifikisha kwa wadau na wataliona, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watalifanyia kazi.
Shukrani sana, karibuni sana ise.
Asante sana.
Shukrani.